Jana nilitoka kwa wenzenu wa Moshi.
Yeah.
Moshi na nyinyi hapa kilomita ngapi?
Ni chache tu.
Ni kilomita chache.
Yeah.
Hali ya Moshi na hapa hali ya hewa inafanana.
Yeah.
Umenielewa?
Ni kweli.
Kama mvua Moshi ikinyesha na hapa mvua itanyesha. Huwezi kusema mvua inanyesha ni Moshi tu, haya Arusha tu Moshi hainyeshi.
Inanyesha. Yeah.
Moshi wenzenu nimetoka jana, hali yao sio hii.
Yeah.
Naogopa manager.
Ni kweli.
Hali yao sio hii. Moshi nimeondoka jana, planning yao, dampo maji nani yanavyoingia. Hata hiyo hali unaweza nani, lakini kila kitu jinsi gani wanasoti taka zao, jinsi gani wanazifukia kila kitu kiko vizuri.
Mm.
Nyinyi hapa mko vizuri.
Yeah. Mkuu, ni muda mfupi tu. Ni kweli mimi nakubaliana na unachokisema, lakini
Eh? Mimi hapa nawapa wiki mbili. Nataka hili dampo liwe katika hali nzuri.
utaiona mkuu kabisa.
Sawa? Na manager utanitumia taarifa.
Sawa.
Sasa
Nataka wiki mbili hili dampo sitaki kuliona katika hali hii.
patakuwa vizuri sana mkuu.
Hapa tumeinvest fedha nyingi sana.
Ni kweli.
Vile visima vya maji nani viko vizuri?
Yeah, pako kweli. Tutarudi upande
Yes, mimi nataka ni tu hapa ndani ya wiki mbili rekebisha hii hali.
kuko sawa.
Mheshimiwa DC,
Naam.
Yeah.
hawa watu hawa wanatakiwa wafanye kazi yao vizuri.
Ndio.
Mimi
Sawa mheshimiwa.
Sawa.
nikwambia kabisa nani hapa manager, mimi sijafurahika.
Na mkuu. Ni kweli nashukuru. Na hata mimi mwenyewe natambua mkuu.
Unaona? Hii hali hata ya harufu hii dampo hili kwa design huwezi kukuta harufu kama hii.
Yeah. Yeah.
Katika eneo letu tunalohifadhia taka la dampo la jiji la Arusha, na ye mwenyewe ametoa maelekezo pale ya nini tufanye. Ni kweli kuna changamoto ambayo imetokea pale, na hizi kutokana na hali halisi ya mvua iliyotokea, lakini vile vile tulipata shida kupata kuharibika kwa mitambo, lakini tunashukuru kwamba sasa mitambo yetu imetengenezwa na maelekezo aliyotoa waziri kama muda ambao uliotoa tunahakika kabisa unaweza kutekelezwa katika muda mwafaka ambao ameutaja yeye, na ile tukawa tumerudi katika hali yetu ya utekelezaji wa kawaida. Jiji la Arusha tunapokea almost karibu tani 270 mpaka 300 kwa siku, lakini ukiangalia kama Moshi unapokea tani 60 mpaka 80 kwa siku. Lakini vile vile tuna changamoto nyingine kwa Arusha, na maana eneo tulilopo pale, aina ya udongo tulionao ni aina ya udongo wa mfinyanzi. Sasa mnajua mfinyanzi unapoingia na mvua inaponyesha kunakuwa na changamoto fulani. Hicho ndicho kilitokea action mpaka tufikia pale. Lakini hiyo changamoto labda kuharibika tu kwa mtambo, lakini tuna uhakika tuna uzoefu wa kutosha sasa. Dampo letu limeanza 2016. Mwisho umeanza miezi kama mitatu minne iliyopita hivi. Sasa hivi kutoka 2016 mpaka leo almost tuna miaka 5 na uzoefu wa uendeshaji wa madampo.
Machimbo haya ni hatarishi. Lazima tukubaliane ukweli. Japokuwa najua kwamba hapa kijiji ndio kinasimamia hapa na familia inasimamia hapa na waleseni nadhani wenzetu wa Wizara ya Madini wanani, lakini mimi na jukumu la kimazingira. Haya mazingira sio sawa sawa. Na tumepoteza hawa watu watatu na wengine watatu wengine wamejeruhiwa. Inawezekana ni bahati tu, inawezekana tungepoteza watu wengine wengi zaidi. Na juzi juzi nimeona kweli mkuu wa mkoa nadhani ndio alikuja hapa, alikuja kutembelea hapa.
Ndio.
Tunajua ni ajenda ya ajira kwamba watu wanapata ajira, lakini katika swala zima la kimazingira hapa eneo hili sio salama sana. Na hili mtu wangu wa NEMC wa kanda, kwanza kutana na afisa madini, sawa?
Ndio.
Kwa sababu changamoto ya machimbo haya yana changamoto ya kinani, upande wa madini wanaotoa leseni za madini, lakini sisi tuna jukumu la swala zima la ukifika hapa kama mtu mazingira, ukiangalia mazingira yao unasema mazingira sio sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo nikuagize ukutane na mwenzako wa madini, na mimi nitaongea na Doto Biteko kama waziri mwenzangu, nini mustakabali mzuri na hasa katika maeneo sensitive kama haya. Kwa hiyo wasiliana na RMO, sawa, wa madini na wewe wa NEMC, mkae pamoja, alafu mje na suggestion nzuri.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu lazima eneo kama hili lazima itakiwa kuwe na environmental impact assessment. Nadhani kitu kama hicho hapa hakuna. Hey, hicho kitu hakuna. Lazima tujali swala zima la kimazingira. Kwa hiyo kutana na mwenzako, mjadiliane, alafu nipate ripoti.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kutana na mtu wa madini, jadilieni kuhusu machimbo haya, yanaitwa machimbo ya Kisongo.
Ndio, Ngororo.
Kisongo, Ngorora Kisongo.
Ngororo Kisongo.
Mm.
Mjadiliane.
Baada ya wiki 2 nipate ripoti nini mmefikiria kuhusu utaratibu wa uchimbaji hapa na swala zima ajenda ya mazingira. Ninajua hapa kuna swala la ajira, lakini lazima tuangalie kwanza mazingira na uhai wa watu. Hali ya hapa ukiangalia hapa sio salama, ukiangalia maporomoko yale kama upande wa pili na kwa hali hivyo, na ndio maana tumepoteza watu watatu na wengine wamejeruhiwa. Niseme hiyo ni bahati, maanake inawezekana tungepoteza watu wengi zaidi.
Ameacha maelekezo kadhaa ambayo tutayafanyia kazi na mengine tushaanza kuyafanyia kazi. Kwa tutakaa na watu wa madini tuweze kuweka utaratibu mzuri wa kufanya uchimbaji wa madini ujenzi. Na sio tu uchimbaji wa madini ujenzi, pia shughuli zote ambazo za maendeleo zinatakiwa kisheria zifanyiwe tathmini athari kwa mazingira. Kwa hiyo sio tu kwa kanda ya kaskazini, pia nchi nzima haya mambo lazima yafanyike. Hii inapunguza majanga na maafa ambayo yanaweza kutokea. Nadhani wote tunashuhudia vitu ambavyo vinafanyika kienyeji, na lazima pia kuwe na mpangilio, kitu gani kifanyike wapi. Vinginevyo kunakuwa na migogoro na malalamiko ambayo tunapokea kila siku.
Tumejitahidi kuelekeza kila mara uchimbaji salama, lakini sasa hivi imefikia hatua imebidi sasa tuchukue maamuzi ambayo ni faida kwa pande zote. Kwa hiyo kilichopo na ambayo maelekezo ya waziri amesema hapa ni kujaribu kukaa na wenzetu wa NEMC kuangalia namna bora ya kufanya, lakini kwa upande wetu sisi tulishaanza kuchukua hatua mapema, na hatua mojawapo ni sasa kubadilika, maana ni kubadilisha fikra. Masuala ya kutumia chepe, jembe, sululu sasa hivi tuachane nayo. Kama kutumia basi kupandisha kwenye magari. Of course inaweza katokea kwamba baadhi ya watu wanaweza kukosa ajira, lakini matumizi ya sasa hivi ya kutumia vitu kama excavator na vifaa vingine ambavyo vinafanya kazi iwe rahisi zaidi, hayana mbadala. Na nilishatoa maelekezo kama afisa, na kwa kushirikiana nashukuru sana kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa ili nao jitahidi kwa upande wake. Tumeshaweka hiyo mikakati, na tukikutana na wenzetu wa NEMC tutapata kitu kingine zaidi kuhakikisha kwamba swala la mazingira linazingatiwa, swala la usalama kwa wachimbaji wenyewe linazingatiwa, na vile vile kazi iwe na tija zaidi.